Moja mtaani Utawala, Nairobi imesalia kwa majonzi kufuatia kuuawa kwa mwana wao usiku wa kuamkia Alhamisi. James Regan Wanga, mwanafunzi wa chuo kikuu cha Kenyatta, alifariki baada ya kushambuliwa na watu wasiojulikana nje ya nyumba yao, na hadi sasa kifo chake kingali fumbo. Mwanahabari wetu Mark Namaswa na taarifa hii.
Kwenye eneo la Benedicta Utawala, familia yake Margaret Muhevi inaomboleza kumpoteza mwanao James Regan Wanga, mwanafunzi kwenye chuo kikuu cha Kenyatta. James aliandamana na binamuye kwa jina la Melvin, lakini usiku wa tukio Melvin alirejea peke yake.
But on the material day come 28th, Melvin came back at 10. But I asked him where Jimmy is. He said he's behind coming. So when I saw Melvin, me, I retired to bed. Then I told him, make sure your brother has come back.
Pasi na kujua kwao, James alishambuliwa nje tu ya lango la boma lao na kilichofuata kikawa kama matukio ya ndoto mbaya.
On his way back, I don't know whatever time he came back, either it was 11 or 12. That's when he was attacked at the gate with the people we don't know.
James alipatikana amebururwa hadi nje ya kanisa la ACK mtaani humo na kukimbizwa katika hospitali ya Bakita kwa huduma ya dharura, lakini akaaga dunia. Mamake mlezi anayefanya kazi ikulu ya rais anasimulia mateso aliyopitia James kabla ya kuaga.
His head, he was bleeding all over. He had a lot of dust in his clothes because he was being dragged around when he was being beaten.
Polisi wa AP kambi ya Utawala ni miongoni mwa wale wa kwanza kufahamu kuhusu mauaji hayo, lakini taarifa iliandikishwa kituo cha polisi cha Mawe Mbili eneo la Ruai. Kisa hicho kilinakiliwa kama taarifa ya OB nambari 22 ya tarehe 28 saa 6:30 mchana. Kinachoibua maswali ni sababu ya kifo, ikisemekana ni mauaji ya umati, yani mob injustice. Taarifa zingine zikiibuka pia kwamba kuna msichana aliyeshambuliwa na wahuni eneo hilo jioni hiyo hiyo.
We haven't known who did. It's the police work to apprehend whoever killed James. But as for now, his body is lying at Chiromo Mortuary.
Mwili wake marehemu utafanyiwa upasuaji katika chumba cha maiti cha Chiromo kubaini sababu ya kifo. Mark Namaswa, KTN News.